Yes, bwana mambo vipi? Ujambo na karibu Media, kituo chako bora josogezea updates zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Ungana nami ripota yako Biologist Andrew mpaka mwisho update hii kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia anza notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend Bio Media kwa wakati. Yes bana, moja story ambazo ndio kumekea ndani hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend na kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baada ya dada taifa OTHF Marekani, hapa namzungumzia bidada Mange Kimambi bana kumshusha kichambo bana dada OTHF from Tanzania, hapa namzungumzia bidada Shilole bana. Hii ni baada ya Shilole siku ya jana kupitia ukurasa wake wa Instagram bana, upande wa Insta story imeonekana kwamba kama vile amefurahishwa hivi na kitendo cha bwana mkubwa Harmonize kuachana na mrembo Poshyqueen bila sababu yoyote. Sasa kitendo cha mwanadada Shilole bana kuonekana kwamba kama vile amefurahishwa na bwana mkubwa Harmonize kumwacha mwanadada Poshyqueen, maneno yalikuwa mengi sana kwa baadhi ya mashabiki kabla mwanadada Mange Kimambi kulizungumzia hili kwenye mitandao ya kijamii. Baadhi ya mashabiki walizungumza kusema kwamba kwa nini ambacho kinaendelea baina ya mwanadada Shilole na mzee mzima Harmonize, mbona mwanadada Shilole kama vile amefurahi hivi kuona mzee mzima Harmonize bana kumwacha mwanadada Poshyqueen, kwa sababu kupitia ukurasa wake wa Instagram mwanadada Shilole kama nilivyokuambia hapo aliachia caption ambayo imeonekana kwamba kama vile akimpongeza hivi Harmonize na kusema kwamba kaka, nakupongeza kwa uamuzi ambao umeufanya, na kitu ambacho naomba ni kwamba uachie hit song, kwa sababu unapokuwa umewaacha wanawake huwa unaachiaga nyimbo kali sana. Kwa hiyo kabla ya kupata mwanamke mwingine, basi hebu achia nyimbo kwanza, kwa sababu nyimbo zako huwa zinatukosha sana pale ambapo umewaacha wanawake. Sasa mwanadada Shilole baada ya kuachia hiyo caption bwana kupitia ukurasa wake wa Instagram kama nilivyokuambia hapo, watu walizungumza mengi sana kusema kwamba au Shilole anamtaka Harmonize, kwa sababu ni kitu ambacho kama vile cha kushangaza sana kwa mwanadada Shilole kuonekana kwamba kama vile amefurahiwa hivi kuonekana kwamba Harmonize kumwacha mwanadada Poshyqueen, au labda alikuwa na ugomvi mwanadada Shilole na Poshyqueen. Ni kitu ambacho kilikuwa kikiwashangaza watu wengi sana ambao wamekuwa wakimfuatilia mwanadada Shilole kwa hiki ambacho amekiposti kupitia ukurasa wake wa Instagram. Sasa kama uelewi hiki ambacho kinaendelea hivi sasa kwa mtandao wa kijamii ni kwamba bwana mkubwa Harmonize bwana na mwanadada Poshyqueen wameachana, na watu wamekuja na sababu nyingi sana kueleza kwamba nini ambacho kimepelekea kusababisha bwana mkubwa Harmonize na mwanadada Poshyqueen kuachana, japokuwa kuna baadhi ya watu wamekuwa wakizungumza kama vile hawaelewi kitu ambacho kimekuwa kikiendelea baina ya Harmonize na bibi Poshyqueen. Wengine wakisema kwamba huenda labda Poshyqueen amemind kutokana na mzee Harmonize kumrudisha DJ7 kwenye maisha yake, kwa sababu ikumbuke tu kipindi fulani hivi Harmonize na bwana mkubwa DJ7 ambaye ni DJ wake waligombana kisa huyu Poshyqueen, kwa kwamba Poshyqueen alikuwa akiwachanganya kimahusiano, kwa kwamba Harmonize na mzee mzima DJ7. Kwa hiyo baada ya kuonekana kwamba Harmonize amempata bibi Poshyqueen bana, DJ7 alimind na kuachana bwana mkubwa Harmonize. Sasa kitendo cha Harmonize kumrudisha tena bwana mkubwa DJ7 kwenye kazi yake ya DJ huenda ilipelekea kusababisha mwanadada Poshyqueen bana kumind. Hiyo ni sababu ya kwanza ambayo watu wengi wamekuwa wakiguess kuhisi kwamba labda kweli Harmonize amemwacha mwanadada Poshyqueen, kwa maana kwamba Poshyqueen alimind baada ya kuona Harmonize amemrudisha bwana mkubwa DJ7. Lakini sababu ya pili watu wameizungumza kusema kwamba huyu Harmonize bana hivi sasa amejawa na tamaa sana na wanawake wenye makalio. Kwa hiyo kulikuwa kuna taarifa ambazo zinaendelea kwa mtandao wa kijamii kwamba Harmonize anataka kutoka mahusiano na mrembo Malaika ambaye amekuwa akitrend sana hivi sasa kwa mtandao wa kijamii. Malaika ni mrembo ambaye alikuwa na mahusiano na mzee Ricardo Momo ambaye ni ndugu na bwana mkubwa Diamond. Sasa kwa sasa hivi bana huyu Malaika ameachana na Ricardo Momo na amekuwa akitrend sana kwa mtandao wa kijamii kwa muonekano aliokuwa nao. Kwa hiyo Harmonize bana ni miongoni mwa wanaume ambao wanapenda sana wanawake ambao wana makalio. Kwa hiyo sababu ya pili watu wamesema kwamba Harmonize baada ya kuonekana kwamba kama vile ana nia hivi ya kuwa na mahusiano na mwanadada Malaika, bibie Poshyqueen bana alimind, kwa sababu hakuna mwanamke ambaye anaweza akafurahia kuona mume wake yuko anatoka mahusiano na mwanamke mwingine alafu akafurahia. Lakini sababu kubwa zaidi ambayo pia watu wameizungumza ni hii ambayo alileta mwanadada Mange Kimambi kwa kusema kwamba Harmonize bana huwa na michezo michafu, huwa na waingilia kinyume na maumbile ya wanawake. Kwa hiyo huenda ikawa labda amekuwa akichoka na kuondoka bwana mkubwa Harmonize. Lakini pia tukiangalia hivi sasa Harmonize kama vile ameyumba sana kiuchumi, kwa hiyo dhahiri shida kwamba alikuwa tu kama vile akimtumia hivi mrembo Poshyqueen. Kwa hiyo huenda Poshyqueen alichoka kwa hiko ambacho kimeonekana kwamba alikuwa akitumiwa tu na bwana mkubwa Harmonize na bila madhara, kwa sababu mwanadada Poshyqueen bwana ni very expensive girl hapa Bongo. Kwa hiyo hawezi kukubali kukaa na mwanaume ambaye hana kitu. Kwa hiyo hiyo pia ni sababu nyingine ambayo imepelekea au kusababisha bibi Poshyqueen bana kusign out kwenye mahusiano ya mzee mzima Harmonize. Lakini on the other side kwa bibi Poshyqueen bana alizungumza siku ya juzi kusema kwamba kwa Harmonize na yeye bana hawakugombana wala hakuna ugomvi wote ambao umesababishwa kupelekea yeye kuondoka kwa Harmonize. Kilichomuondoa kwa Harmonize ni kwamba muda wake umekwisha, kwa maana kwamba mwanaume huwezi kung'ang'ania naye kwa muda mrefu, kwa maana kwamba muda wake yeye na Harmonize umeisha. Kwa hiyo ameona aanzishe maisha yake. Kwa kitendo ambacho amekizungumza Mange Kimambi na wale watu wengine ambao wamezungumza kusema kwamba sijui labda DJ7 au labda mrembo Malaika, bibi Poshyqueen alikanusha hilo swala na kusema kwamba wala yeye hakuondoka kwa Harmonize kwa sababu hizo, ila yeye ameondoka kwa Harmonize kwa sababu tayari muda wao umekwisha, kwa maana kwamba hakuna lenye mwanzo lisiokuwa na mwisho bana. Alimaliza kuzungumza bibi Poshyqueen juu ya ambacho kimekuwa kiendelea kutrend na kuzua mjadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii. Sasa baada ya hizi vuta nikuvute bana, tumeona siku ya jana mwanadada Shilole naye pia alizungumzia.
Swala kama nilivyokuambia hapo kwa kumwambia Harmonize kwamba aachie nyimbo na kuonekana kwamba kama vile alifurahishwa hivi na kitendo cha Harmonize kumwacha bibie Poshyqueen kwa sababu ambazo anazifahamu yeye mwenyewe. Sasa Mange Kimambi bwana kupitia ukurasa wake wa Twitter bana ameamua kuachia caption ambayo imeonekana kwamba kama vile ameachia kichambo hivi kwa mwanadada Shilole na kumwambia kwamba mtu mzima ovyo, unaacha kufanya mambo yako na kazi ya kuingilia mahusiano yasiyokuhusu. Mbona wewe hatusemi mambo yako ambayo unayafanya kutoka na vitoto vidogo, umekuwa ukijidhalilisha, umekuwa ukiwamwagia radhi watoto wadogo kwa kile ambacho unaona kwamba kama vile kitu kizuri, lakini kweli ni kwamba unajidhalilisha na watoto wako wanasoma picha gani kwa haya ambayo umekuwa ukiyafanya. Kwa hayo mambo ambayo unayafanya kweli ni kwamba Shilole inabidi ubadilike. Kama unahisi kwamba labda Harmonize utampata, fahamu ya kwamba Harmonize hana mpango wa mimama bwana. Ni kauli ambayo alizungumza mwanadada Mange Kimambi kupitia ukurasa wake wa Twitter juu kile ambacho alikizungumza mwanadada Shilole kuonekana kwamba kama vile alifurahishwa hivi na kitendo cha Harmonize bana kumwacha mwanadada Poshyqueen bwana. Ni kitu ambacho kilikuwa kikitrend na kuzua mjadala mingi sana kwa mtandao wa kijamii juu ya hizi taarifa ambazo zimekuwa zikiendelea kumhusu mwanadada Mange Kimambi of the Marekani na mwanadada Shilole. Hii ni baada ya Shilole kuonekana kwamba kama vile amefurahishwa hivi na kitendo cha bwana mkubwa Harmonize bana kumwacha mwanadada Poshyqueen. Sasa ikumbuke tu kwamba Shilole na Mange Kimambi bwana wana ugomvi wa muda mrefu sana. Kipindi fulani hivi mwanadada Mange Kimambi alipokuwa amemdhalilisha rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kwenye mitandao ya kijamii, mwanadada Shilole bana hakumfumbia macho, alianza kumrushia maneno. Kwa hiyo huenda labda mwanadada Mange Kimambi kinyongo chake bado alikuwa nacho, ndio maana ameamua kuliingilia kati hili swala baada ya mwanadada Shilole kuonekana kwamba kama vile amefurahishwa hivi na kitendo cha Harmonize kumwacha bibi Poshyqueen. Sasa wewe mpenzi wa Bio Media, una nini cha kuzungumza juu ya kile ambacho tumesogezea? Unadhani kwamba kitendo cha mwanadada Shilole kufurahishwa na bwana mkubwa Harmonize kumwacha mwanadada Poshyqueen, unadhani kwamba ni kweli Shilole anamtaka mzee mzima Harmonize au mwanadada Mange Kimambi ameamua kuzungumza tu haya ili aweze kutengeneza mazingira ya kumchafua bidada Shilole kwenye mitandao ya kijamii? Mdrop ya comment hapo chini kwenye comment section juu ya kile ambacho tumesogezea. I hope mmeenjoy mtufikia fahamu ya kwamba mwisho ya update bwana ndo mwanzo mwingine kale kuna trend hapa Bio Media, ambacho naomba tu ni kuendelea kusalia nasi bana kwa kubonyeza neno tuka subscribe, lakini pia unaweza notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati. This is the voice of biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Baki nasi for more updates.